Zaka za kazi. Zaka za kazi. Ujumbe wako umako ulikuwa unabisha. Barabara ya kwanza ndio inaanzia hapa. Yaani Mkwakwani ile kule unavuka reli ndio barabara ya kwanza ndio inaanza hapa, ziko 21. Najua ubishi aliumaliza, kuna mzee alikuwa anapita njia ndio akamaliza ubishi. Ilikuwa ligi moja kubwa sana baina mimi na Zaka kwamba barabara ya kwanza inaanzia wapi? Ile pale barabara ya kwanza. Ubishi asili. Bana, sikiliza kidogo. Mimi sitaki kuongea sana. Wasikilize Wagosi wa Kaya. Nyimbo yao ya Wagosi wa Kaya yamebaki mabehewa tu. Yamebaki mabehewa tu. Wagosi wa Kaya yamebaki mabehewa.
Milans.
Ayoub Lyanga nafasi nyingine kwa Coastal Kadani kule.
Bana, bado niko Mwambani mitaa Tanga, lakini hapa nimempewa na wadau kidogo. Leo niko na Mokati mzee wa Domo na mimi nishamwambia. Hapa niko Mwambani na yeye ndo mtaalamu kaniambia hapa Mokati bana, bahari hapa haiko mbali. Kumbe huko kuna washua sio?
Sana sana huko nakaa kina Bakari Mwapachu, kina Ume Mwalimu wanakaa huku. Sio
Yaani watu ambao
yani watu ambao wale wenyewe waliokuwa Na Coast wako huku huku, yani watoto wa mjini.
na Coast wako huku. Bana, nilimuuliza Dondola mchezaji ambaye hajui kuvaa Coast ni huyu bwana hapa. Lakini sio mchafu, msichanganye mada. Na yeye kuna uchafu na yani mtu anashindwa kupangilia. Nani alisema Kasilas ndo mtu wa kutupia sana. Sasa nakupa hili swali wewe, nani anatupia sana?
Ni mimi na Kasilasi.
Wewe tena mzee wa kashumbari?
Ni mimi na Kasilasi, ila nikiwepo kempo ndo navaa kama hivi.
Kwa hiyo kempo unawazugazuga?
Navaa kama hivi kwa sababu si umeona hali yenyewe ilivyo huku. Huku bahari.
Ulimtaja Jabiri Azizi, ulisema mimi mwenyewe Jabiri mwanangu. Kweli Jabiri Azizi muongo sana ujue. Na wewe unasema mimi Jabiri Azizi akianza kuongea tu nanyanyuka.
Nakwenda zangu kulala yani.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu chenga nyingi. Dakika mbili tu noma.
Akisema tu haya maziwa ndio ukaonje.
Uonje kwanza sijekaa tui.
Jabiri huyu ni mtu wa pili. Mtu wa kwanza alikopoa Awazi ujue. Maana nifanya kipindi na Awazi, nikamwambia Awazi nani? Muongo muongo, afika nini akasema Jabiri Azizi hatari. Jabiri basi zima anaongea yeye. Haiwezekani mtu aongee wewe peke yako tu, utakuwa stori za uongo. Na huyu tena kakosa tena Jabiri. Mdogo wangu kweli. Una stori za biayusho mingi. Bana, niko na kapteni hapa. Kapteni ambaye ule mzigo wote ule ndio huyu hapa nitamuoji. Kuhusu issue za Kagere, mara kaingilia huku mara sijui huku kaingilia huku, mambo vipi?
Fresh.
Kapteni.
Yes.
Au sio bwana?
Kama kawaida.
Ile mechi kuna kipindi fulani ile mechi ya Simba na Coast Dar es Salaam. Kuna kipindi kama ilitokea mizinguo fulani hivi, nikakuona kapteni umekwenda pale kwa refa unalalamika nini?
Golikipa wangu alichezewa rafu na huku. Aliruka juu huko kaja kamkumba. Afu refa
Na goli lilifungwa.
Hajafungwa. Aliamka tena kaokoa tena golikipa.
Dondola siku zile alifanya sana kazi, kafungwa 8 lakini kafanya sana kazi. Kwa hiyo huku alimvamia
Alimvamia golikipa.
Na refa kakausha.
Kipa tena kainuka tena kaja tena kusave tena mpira. Ndio maana nikamfuata hapa nikamwambia ni rafu. Yeye akasema kwamba sio rafu. Wakati golikipa kaenda kakungwa vibaya tu.
Nikikuuliza katika mechi zenu zote ulizocheza hizi, tukio ambalo hutasahau, kituko kikubwa refa alichokifanya mechi ilikuwa na nani? Yaani refa huyo hutamsahau maisha. Yaani kafanya maamuzi ambayo hutayasahau milele. Mechi gani?
Ya Mbeya City.
Ilikuwa mechi ngapi ngapi mimi?
Tulifunga 1-0 dakika ya mwisho kabisa.
Lakini goli la offside.
Mpaka dakika ya mwisho goli ni 1-0. Mpaka kutokea ugomvi kama dakika 5 hivi uwanjani.
Mechi ilivyoisha?
Kabla
Yani goli lilivyofungwa kwa kutokea mtiti.
Kama dakika 5 hivi.
Na nataka kujua kitu kimoja kwenye mpira. Kwenye mpira kuna mizinguo mingi sana mule ndani mule. Kwanza maneno. Kuna maneno mengi sana ya kashfa, lakini kitu ambacho mimi nachojiuliza, mechi inapokwisha ile pie pie, hamna tena chochote.
Ni nini hasa inakuwa hivyo kwamba yani mechi ikiisha ule ugomvi tena uendelee? Kwa hiyo yani ule ugomvi ni kama vile mnatuzingua sisi watazamaji. Yaani sijui nini, yani kama vile sisi mnatufanya sisi wandazimu.
Mizinguo hivi design wanasema mizinguo mizinguo.
Watazamaji. Lakini mechi inapoisha hii haiendelee kwa sababu mimi nataka gari hii iendelee mpaka nje. Lakini huku nje sasa inakuwa haiendelee. Hivi kwa sababu gani hasa?
Ile ndo technique ya kwanza ya mchezaji. Kwa striker za beka ya kutoa mchezoni, na mimi naweza kumtoa striker mchezoni. Basi ilikuwa mnatokwa na maneno kila saa kule uwanjani. Sema ukiisha mpira ni fair play, mnapatana mna mambo yanaisha.
Kwenye maisha yako ya mpira make mabeki ushawahi kumshika forward sehemu mbaya?
Sijawahi
Hujawahi?
hata siku moja.
Sasa unakabaje bila kum
Kama vile design za nyoso yani. Nyoso mara.
Hujawahi. Yaani unakabaje? Maana ujue Lyanga, sema ukweli. Usicheke Lyanga. Sema no, tunapiga tunaongea. Sema ukweli Lyanga. Mabeki hivyo vitendo hawafanyi.
Wanafanya sasa.
Unakataa nini? Au unaogopa utafungiwa? Mimi silitafuti tukio, silitafuti.
Mimi sijawahi kufanya hata siku moja.
Kwa nini ufanyi? Huo uzembe. Unatakiwa ufanye. Sababu wenzako wanafanya wote.
Sana.
Sababu masitoka kama hawa wasumbufu wakina Lyanga bila kumfanyia vitendo kama hivyo.
Atakuzingua sana. Kila saa atakuwa anakuja.
Timu wakani na kuacha.
Kweli.
Sasa wewe uwashwe kwenye timu afangu ukose riski kwa ajili ya mjinga mmoja kama huyu Lyanga. Huku
Kama kapiga mara kapiga cross.
tia hata bao la uso. Mtie hata kibao cha uso, hata kozi.
Au
Maana hata kozi huja kumtemea mtu.
Sijawahi. Sijawahi kitu chochote cha ajabu ajabu katika ndani ya mpira.
Sasa mijitu kama hii hapa hii misumbufu, yani kila ukimpiga anakuja. Ukimpiga anakuja. Kwa hiyo mbinu nyingine ndio hiyo.
Mbona mimi beki lakini kashai kunitemea mate.
Alikusema mataji wewe?
Mechi na Yanga na Ndanda. Mimi nachukua mbavu yangu kule.
Hopwa.
Tena alikuwa ni Patongonyani alicheza rafu kwa sababu alikuwa Hassan Kesa anakuja na mpira. Katika kuupiga sana mimi nikauchukua ule mpira nikaupiga mbele, wakati nakimbia Patongonyani akanikwaa. Nikamwambia refa kanachezea rafu mara mbili huyu. Kitendo cha kuamka hivi ananitemea mate ya kuwa Tanzania hakuna mchezaji ninayompenda kama Kevin Yondani. Lakini nikaingia tu kumchukia yani.
Alipokutemea ulichukua hatua gani?
Nikamwambia refa angalia amenitemea mate huyu. Refa ananiambia mimi sijaona kama mate si haya. Au nime
Na mpira ulipoisha yakaisha.
Yaani kama kwa mfano watu ndani ya uwanja walikuwa wanacheza na bastola basi ningemuua mshikaji.
Kuna jamaa mmoja namstiri jina lake. Kosi msikie hili. Nilikuwa nimekaa na kiongozi mmoja wa Simba. Akamnyoshea kidole. Kwa hiyo masuala yenu ya tarehe 100 hayo mpunguze usungula. Kiongozi wa Simba, mimi nimefunga. Kiongozi wa Simba kasema yule yuko vizuri.
Na Ramadhani.
Ila sasa nishaambiwa na watu kama watatu, ila sasa nitamfuatilia. Kweli kaja kwangu likaja nataka CD za Coast aweze kukuona. Coast, shauri zenu. Kama mjamaliza signing fee ya mwanzo ile mmalize.
Malize kweli kabisa. Sio siri. Sasa hivi vijana wanataka hela hao.
Bana, niko na Lyanga hapa. Mchezaji ambaye anaongoza kwa magoli Coastal. Ila mimi Lyanga, story kubwa ninayotaka kuijua ni utofauti wa ligi ya Zambia na ya Tanzania bara. Sababu sisi Tanzania bara, mimi nahisi tumekwama sana mpira wetu wa bara. Kama vile kuna vitu ambavyo havieleweki vingi. Nataka nimuulize Lyanga, Zambia na hapa tofauti ni nini? Bana, Zambia na hapa tofauti wake hasa ni nini? Maana wewe ni mtu pekee ambaye utatupa sisi ukweli, kwa sababu Zambia umecheza na hapa umecheza.
Maandalizi yao yanakuwa mazuri, wanajua wanatafuta nini
Kwa Zambia sasa.
kwa Zambia. Lakini ukija kwetu hapa nchini, maandalizi yani ya timu kama timu yanakuwa sio mazuri, ndio maana unakuta timu kufanya vizuri inakuwa ngumu, au inaweza ikafanya vizuri kwa kipindi kifupi, sio kwa muda mrefu. Lakini kwa wenzetu wamejiandaa, wanajiandaa vizuri, ligi yao wanaiandaa vizuri na kwa hamna mapungufu.
Kwa hiyo Zambia wanajiandaa tuseme, yani yale maanda ni unavyoongea huko sahihi. Na wala hajaongopa, mimi naona kweli Tanzania umeona Coast mwanzo.
Mwanzo ilikuwa
Waziri Umi, Jeroli Makamba nini, alafu baadaye unaona ya Alafu baadaye kama vile sijui inakuwaje, sijui yani wanakuwa hawaonekani tena.
zagazaga yote hapo. Kama dugumizi fulani limeingia.
Sasa anachoongea Lyanga yani ni kweli anamaanisha, na sio Coast tu, timu nyingi ziko hivyo, ukiondoa matajiri ya Azam, ukiondoa labda Mtibwa Sugar kiwanda kile na taasisi za jeshi ambazo wao wanavyoanza mpaka wanavyomaliza ndio hivyo hivyo. Nataka kujua Zambia ni kama vile Azam tuseme bajeti yao wao kwamba watakula kuku mechi ya kwanza mpaka mechi ya mwisho, watalala 5 star, watasafiri siku tatu kabla ya mechi. Na timu za Zambia yani zinakopo mwaka mzima mpaka ligi inaisha ni vile vile, hamna tofauti, kwamba hakuna baadaye tena timu inakopo ina flop kama vile Tanzania.
Maandalizi sio lazima uende ukakae hoteli kubwa labda yenye nyota 5.
Sawa,
Yeah, ni timu kama timu tu yenyewe inafanya maandalizi yake mazuri, yeah, inajiandaa vizuri kuhakikisha kwamba itamaliza ligi kwa nani yao ile ile nzuri, kwa piki ile ile nzuri.
kujiandaa ya kwa piki ile ile walioanza nayo, kile ambacho Tanzania tunakosa iko.
Tunakosa.
Vipi upinzani Zambia? Uko sawa na Tanzania kwenye
Upinzani upo, so tena sio timu mbili labda tuseme kama kwetu Simba na Yanga, lakini upinzani upo kwa timu zote.
ndio?
Hasa ukizungumzia zile timu ambazo za zamani zilianza kitambo, wapo nyuma ambapo zinajulikana sana. Unaizungumzia Nkana na Power Dynamos.
Kana Red Davis.
Yeah, yani wale unakuta timu zao za siku nyingi, unakuta wameanza nani siku nyingi, kwa hiyo upinzani upo, wakikutana wao kwa wao. Kwa sababu wanatoka kwanza, wanatoka mkoa mmoja.
Wewe njia zako mpaka unafika Zambia kwanza ulipitia njia gani? Yaani ulitokea wapi?
Kwenye maisha kuna kitu kimoja, kuna kitu kinaitwa bahati. Anaweza akawa mtu yupo 99 wewe ukawa 50, lakini wewe ukafanikiwa, yule 99 asifanikiwe. Kwa hiyo inatokea kama bahati, yani inapokuja, yani nimecheza.
Ulicheza ligi Bongo before hujaenda Zambia?
Yeah.
Timu gani ulikuwa?
Sio ligi kuu lakini za daraja la kwanza.
Daraja ya kwanza tu Zambia.
Yeah.
No, anavyosema Bahati yuko sahihi. Kuna mshikaji wangu mmoja anaitwa Narcis Mkunde. Hivi Narcis kacheza, alikuwa French Ranger pale maskani, yuko tu mazoezini. Kuna Waarabu fulani wamekuja wanatafuta striker, wameingia Makurumla. Wamekaa tu Makurumla pale. Pale unaona mtu anasumbua sumbua. Basi huyu huyu.
Mabatini.
Unaona Narcis zake yuko Qatar, sijui yuko Qatar, yuko Abu Dhabi.
Ngapi? Anaupiga huko.
Lakini hajawahi kucheza timu yoyote Tanzania. Ndio anasema huyu sometime maisha vile vile bahati.
Bahati.
Afu iko mijitu inajua mpira. Iko hapa hapa tu. Natamka hadharani. Maana hii wanaangalia dunia nzima. Maana Azam TV hata kama huna basi kwenye simu utakuwa nayo. Lyanga unajua kweli kweli. Yaani kujua unajua, yani hiyo, na sio kama naongea mimi kwamba yani ile machokodo wengi. Kama nilivyosema huyu bwana kosi wamalizie kama ile kama kuna deni.
Sasa kweli.
Jamani, kama kuna deni kwa Lyanga kama anadai. Mtanikumbuka. Mwaini. Maana ila linatajwa sana na watu. Position gani Lyanga ukicheza unakuwa una enjoy sana, yani ile yani una enjoy. Unajua kila mtu, mimi binafsi mimi nikicheza kiungo na enjoy sana midfield. Mimi si muongo muongo mzee kutupia. Wewe nafasi position gani kwenye mechi ukicheza, yani kwenye mpira una enjoy sana?
Mimi katika mpira na enjoy nikicheza nafasi mbili. Nikicheza winga na nikicheza striker. Zote nazimudu na nacheza vizuri. Na nafurahi nikicheza sehemu hizo.
Lakini unajua katika magoli unaongoza kwa magoli kwenye timu ya Coast. Nataka uniambie magoli yako mawili ambayo uliyafunga kwa ustadi mkubwa sana na mtazamaji kidogo yaone, ambayo unaweza unayakumbuka. Magoli mawili tu.
Goli la kwanza nilifunga na Lipuli, lakini sidhani kama mechi haikuwa live.
Haikwenda live.
Yeah.
Haina shida. Hilo goli ulilifungaje? Ulichukua mabeki, ulikevu, ulifanyaje mpaka unalikumbuka mpaka sasa hivi?
Nilipata mpira mbele kidogo ya katikati.
Ukapiga.
Nikamchukua beki mmoja kisha nikapiga.
Haya, na goli lingine?
Goli la Azam.
Azam hata mwenyewe
Anacheka, anacheka.
Mechi na Azam, ile ilikuwa hatari. Alitoka naye mbali yule.
Chamanzi wapi?
Hapa kwa kwani ilikuwa hiyo.
Kwa
Ulimburuza nani? Ya Grey au nani?
Yule mwenye dread dread hivi aitwa nani yule?
Yakubu.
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 Anashindikiza namna hiyo. Lyanga anakwenda naye, katoka naye mbali. Hapa na Chalinze. Kamba. Razaki wanamuita Razaki.
Hapa na
Chalinze. Kamba. Yule goalkeeper wa Azam anaitwa nani?
Abaroa.
Razaki Abarora. Nakwambia aliangukia kulia, mpira umeingia kushoto. Lyanga huyo. Mimi ndo nasema wanangu, kama wa viongozi wangu kama kufanya maarifa mapema. Walai, ya sana, walai nakwambia.
Wamalizana naye mapema.
Muhimu.
La sivyo.
Ai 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 ai, hatari huyo mtu. Walai. Huyo hatari.
Bwana Mokachi anasema jamani, malizeni.
Sana.
Maana huyu watu wanamuinda kweli kweli.
Sana. Huyo mtu nakwambia, fikiria yule Yakubu katoka naye mbali.
Yakubu sio mchezo, professional yule.
Ai, professional Ghana ile na dread zake nakwambia anapelekwa mbio na Lyanga namna ikaenda naye mbio nakwambia hapa Chalinze kapiga mua kamba.
Ghana Ivory Coast. Ghana Ivory Coast.
Cheza Isa Abushe anapiga mpira mmoja mrefu. Haya, nafasi sasa kwa Coastal Union. Ayoub Lyanga, nafasi nyingine kwa Coastal Kandani kule. Amekuwa na tarkizi ya hali ya juu sana Ayoub Lyanga katika mchezo huu wa leo. Ni pasi maridadi ya Isa Abushehe.
Yeah. Yani kweli ni Yakubu yule nafikiri ameshindwa, na nafikiri mwanzo nilisema moja kati ya
Ayoub Lyanga amekuwa na mchezo mzuri sana. Angalia kwa jinsi ambavyo alikuwa anakwenda, alimwacha Yakub Mohamed upande ule wa kushoto, wa kulia akawa anaingia ndani, akamwangalia Razak Abalora amekaa wapi, shuti ya chini chini ambayo inakwenda kwenye nyavu pili na alikwisha.
sana kabisa kabisa wa kulia. Yeah. Yeah.
Bana Lyanga. Dani blaza kabisa yani.
Brother, damu moja kabisa.
Damu moja kabisa. Anakukubali.
Anakubali na mimi namkubali vile vile.
Watu wamekutana napiga mashuti. Kuna mechi moja tulicheza na Azam pale Chamazi. Alipata loose ball ilianguka hivi. Kama ilianguka hivi kosea bwana, alipiga naye mchi. Yaani mdogo mtu na kaka mtu watofautiani hawa watu.
Home mko wangapi?
Tupo sita.
Wanaume wangapi ma sister wangapi? Mbona unaguna?
Sita.
Si anataja familia yake. Mbona kitu cha kawaida? Haya, Ronaldo nao wako sita, Cristiano. Na kasema.
Hayo madada umekimbilia kwenye madada moja hata
Na mimi nataka kujua kwamba nimemuuliza Lyanga. Mpo wangapi? Sita. Ukufanya chochote? Wanaume wangapi, masista wangapi? Hapo ndo sherehe kuharibika. Kwenye wanaume wangapi, masista wangapi?
mbona hiyo hapo wanaume umetaja Kiswahili, sister umetaja Kiingereza, kwa nini?
Mabraza wangapi, masista wangapi?
Hapo sawa, umeelewa.
Bana, mabraza wangapi, masista wangapi? Bana, hiki ndo kijiwe. Kijiwe ni kuvurugana tu. Yaani kijiwe tunavurugana. Ndo starehe ya kijiwe. Hapo ustaarabu hakuna. Yaani ukijifanyia mwenda wazimu mwenzako mwenda wazimu zaidi.
Kila fundi na fundi wake. Andreas Mchimba kwa nguvu sana, Ayoub Lyanga anasogea tena ndani kwenye eneo la hatari. Ayoub Lyanga anajaribu, anacheza vizuri, nafasi anaandika bao. Coastal Union 1-1, mzani una balance. Hassan Kanduru, Hassan Kanduru anaisawazishia Coastal Union. Kasi nzuri sana alikwenda nayo Ayoub Lyanga, akaangalia wapi pa kuweka. Musa Kirungi akautemea uwani kwa nguvu sana, akakandamiza kama si kusukuma ndani. Tenje na fao ya chini chini, Ayoub Lyanga anaandika bao la pili kwa Coastal Union. Oh yes! Yes! Bao la pili anaandika Coastal Union. Wako sihonga shi hapo kaya. Mlinda mlango Musa Kirungi haamini. Bigirimana Blaze. Shughuli imekuwa sio shughuli. Angalia Mtenje Albano alimchungulia vizuri sana Ayoub Lyanga, naye akaandika bao. Kwa sasa Coastal Union wana jumla ya mabao 10 katika michezo 13.
Azam yuko mtu special kwa ajili ya chakula, sijui awali wali, sijui wali awali. Vipi hapa Coast pilau ampikage?
Pilau inapikwa, watu wanakula pilau kama kawaida.
Manake wanasema sijui red meat, sijui zina matatizo kwa mchezaji nini. Kuna yani kuna makorokoro yao vitu vingi. Coast vipi?
Kuchambua chambua hayo machambuzi hayo, kusema ukweli hakuna kosti. Watu wanapiga nyama, watu wanapiga mpunga, watu wanapiga ugali kama kawaida, na mbungi inakwenda kupigwa kama kawaida uwanjani.
Pilau, nyama nini? Coast
Coastal wali ng'ombe.
bana Lyanga anakwambia Zambia maandalizi yao, alisema toka mwanzo maandalizi ya timu za Zambia na Tanzania tofauti, kwa sababu sasa mwanzo alikuwa hajafafanua vizuri sana na nimemuelewa. Kumbe Zambia mpaka kuna mfumo wa chakula kwenye timu zao ambazo Tanzania chips mayai twende. Twende. Nafikiri kwa Tanzania timu pekee ambayo inafuata masharti ya chakula nafikiri, manake wajuaji wako wengi, manake wengine wanasema Dodi naye muongo, sio Azam peke yake, kama ziko nyingine mimi sijui. Watu wanaongoza kudhulumiwa Tanzania ni wachezaji mpira, sawa eh? Na uzuri wa wachezaji mpira, maskini ya Mungu, sehemu ya kwenda hawana, pa kusema hawana. Kwa maana hiyo, mchezaji ukimuuliza ushawahi kudhulumiwa, anambia mimi hapana, mimi sijawahi. Lakini behind the scene, bila hata behind the scene, maana mimi niko humo humo, wewe unafahamu usunguo unaofanyika. Amokachi, nini tatizo? Kwa nini viongozi wanakopo sungura sungura sana haki zao za msingi? Yani yule anayefanya kazi anakuwa hazipati. Yule anayefanya kazi, sababu kiongozi anaanza kaanza kazi ana TV ya mgongo, lakini mpaka miezi 6 ana flat screen ya inchi 55. Lakini mchezaji bado ana mgongo wake ule ule TV ya mgongo. Wewe unahisi ni nini? Kwa nini wachezaji wa Tanzania wanadhulumiwa sana fedha zao? Fedha.
Ni kutokana na mfumo wa nchi yetu wa mpira, kusema ukweli, kwanza hawajaweka wazi katika masuala ya mikataba. Mikataba kusema
Na siwezi kuweka wazi mkataba sababu ili ni mdhulumu Lyanga. Katika mkataba wake ni uwe mizinguo. Sasa nikiweka wazi tafsiri yake mimi huyu sitampiga.
Mikataba haiko wazi. Mara nyingi ingekuwa vile mikataba iko wazi, anajua yule kwamba mimi ninachotakiwa kupata 1 2 3 4 5. Kuna mwingine amesoma na kuna mwingine amesoma anajua mkataba. Kwa mfano kama mchezaji wa nje utamchukua kwa mfano katoka huko.
Wale hawadhulumiwi, na nitakuja swali kwa nini wale hawadhulumiwi.
Huwezi, kwa sababu amesoma na ana elimu na kila kitu. Sasa huyu ndugu yangu mimi hapa mwenzangu na mimi mwa yangu huyu ndo mtihani huu sasa. Mungu akumjalia kufika hata elimu ya form 4, kaishia darasa la 6 au la 7. Mungu kamjalia kwa vile kipaji cha mpira anacho tokea kule shule, kaanza na sodo, kenda nao mpaka kapiga gozi, kitu na boksi, timu imemwona imemchukua. Elimu hana. Sasa hawezi kuwa mkataba.
Hivi Magufuli huku kuja kwenye mpira hawezi eh?
Anaweza kama atakuwa ameamua.
Lakini FIFA inakuwaje mfano serikali ikiingilia? Maana yao je, ili kupona ujue Magufuli tu ama kitu kingine. Mikataba inaandikwa kwa lugha gani?
Kiingereza.
Wewe Kiingereza unajua.
Mimi sijui.
Sasa
Naona kizaazaa sasa hicho. Kiingereza hajui huyu. Sasa je, hajachikichiwa huyu?
no, alafu sikiza kwa kitu kimoja. Mimi na wachezaji mpira washikaji zangu na yaani mimi nawakubali. Unajua wachezaji mpira ni watu pekee tofauti na watu wa filamu. Kwa sababu mtu wa filamu unavyomuona sio anavyoishi. Mtu wa filamu hata akikwambia sasa hivi mchana fungua dirisha angalia nje, unaweza kutoka usiku. Bongo Flava wanavyoishi sivyo uhalisia wao. Na hata ukimfanyia interview mtu wa Bongo Flava majibu anayokujibu sio yale. Yaani sio uhalisia.
Janja mtupu.
Ushanifahamu eh? Sinema nyingi. Mtu pekee Tanzania ambaye anaishi uhalisia na ukimfanyia interview anaongea uhalisia ni mchezaji mpira. Yaani mtu wa Bongo Flava anaweza kumwambia Kiingereza unajua, anambia English najua Kiingereza najua.
Uwanjani.
Anajua sana sana. Nasafiri vipi bana? Kumbe hajui kitu. Lakini mchezaji mpira wenyewe anaga shida bana, si hatujasoma. Sisi tumeishia, mimi nimeishia la 7, mimi nimeishia form 1, mimi nilikimbia form 3, mimi form 4 nilipata 0. Sasa nataka kujua kapteni, mikataba wanaandika kwa Kiingereza. Na mtu Kiingereza, maana tusijua Kiingereza tuko wengi, sio wewe. Mimi mwenyewe ninashusha maji tu.
Wa Kiingereza uulizi.
Nauliza.
Ulizo unaambiwa nini?
Sababu kuna mtu maalum ambaye anakuja kusoma na mkataba na
Mtu yuko upande wako, upande wako.
upande wangu.
Kwa hiyo una imani naye huyo mtu. Je, kwa nini unakuwa mzunguko mkubwa mpaka uende na translate? Kwa sababu Kiswahili ni lugha kubwa sana. Nafikiri ni lugha ya kwanza Afrika, eh?
Mpaka sasa hivi Ujerumani pia vile vile inatumika Kiswahili.
Kiswahili ni lugha kubwa sana Afrika, ni lugha namba moja, sio? Inazungumzwa sehemu kubwa sana. Ulishawahi kushauri kwamba mkataba wako jamani, mimi uandike Kiswahili?
Bado, maana wote wanaokuja ya Kiingereza.
Shawahi kuomba mkataba wangu jamani uprintiwe kwa Kiswahili? Ulishawahi kusema?
Bado.
Yaani mimi point yangu ninayosema, point yangu yani kwamba unatumia nguvu nyingi mpaka umuite mtu aje kuwa translate. Yaani kwa nini tu usiandike Kiswahili yani mwenyewe umalizane bwana jamani, hapa fulani hapa. Funge hii hapana. Hivyo.
Ndio sungura kwamba wengine hawataki, wanauleta iko kisu uchanganyikiwe. Ndio huko.
Jamani mikataba mimi naomba mimi waandikeni kwa Kiswahili. Ila viongozi msinunie. Mkanipatia nafasi yo, tumekupa nafasi mwenyewe uende kule kambini ukahoji washikaji afu tena tubana sisi. Waandikeni Kiswahili basi, kwa sababu hata kwenye Kiswahili kuwapiga ni rahisi tu vile vile. Yaani unajua ukithamiria kumpigia mtu hata uandike kwa Kispanish. Lyanga, vipi kuhusu mikataba kwa Kiingereza sio Kiswahili? Na watu hawajui Kiingereza.
Inakuwa inawakaba wachezaji kwa sababu so wote wanaojua, na hata kama wakiwa wanajua so kama wanajua kama kinachoongelewa huku kwa wenzetu, hapana.
Kwa hiyo wewe umtemee mtu mate uwanjani, umtii mtu.
Kama vile Joso.
Yaani wewe nywele zako zipo kawaida, mstaarabu. Yaani home kabisa wapi? Yaani kabila gani?
Mimi Mdigo, nyumbani Tanga kabisa.
Sasa mtu wa Tanga tena unakuwa mstaarabu hivyo bwana. Wakati wa Tanga ndio mtembee na mafuta mwenyewe kwenye nani sikio hapa.
Sio kweli. Sio kweli.
Sasa mafuta ya nini?
Mambo hayo Dar es Salaam.
Mafuta ya nini?
Hayakupaka sometimes unakuwa una nani? Eh bana, nitajie kwanza hapo kati, nitajie kikosi cha mwaka 88 ya Coast ya ukweli.
Kikosi cha mwaka 88 ilikuwa sio mchezo hiyo.
Mwaka 88.
Penye watu ambao walikuwa ni timu inatisha na timu ilikuwa inaisumbua sana Yanga Coast. Ndani nje, yani alikuwa lazima point zote zichukuliwe.
Nyinyi mnasemekana nyinyi tawi la Simba.
Hii habari ya tawi la Simba sio kweli. Tawi la Simba sio kweli. Huu mpira unachezwa tu kwa sababu Coast kama Coast wao wenyewe walikuwa wanajiweza. Nambari 1 pale kwa mtu mmoja anaitwa Hamisi Makena marehemu. Beki nambari 2 Said Salum Kolongo naye marehemu. Juzi juzi tu tumemzika huyu mtu. Namba 3 yuko mtu mmoja tu Baba Shangazi tunamuita Douglas Mwani kwa Bagamoyo. Douglas Mwani mtu mmoja mfupi hivi.
Huyo yupo bado.
Huyo yupo huyo. Namba 4 pale uko kocha msaidizi wa muita Joseph Lazaro. Libero hiyo. Namba 4 anasimama pale. 5 Yasin Abunapili. Valment. Huyo mtu mipira juu yake, mipira chini yake. Jitu moja kubwa refu mngoni huyo. Wasongea, lakini wazee walikuja muda mrefu kata Mikonge hapo kwao hapo katikati hapo. Njia ya Mweza hiyo. 6 pale yuko mtu mmoja mashine kisheti hatari. Huyo mtu kashampiga kanzu ndani ya 6. Striker wa African Sports unamuita Victor Kefa Mkanwa. Ndani ya 6 anampiga mtu kanzu. Hebu fikiria huyo mtu namba 6 hiyo Ali Maumba.
Ndani ya sita.
Ali Maumba Bell White. Huyo mtu hatari. Namba 6 hiyo.
Ndio.
Namba 7 yuko mtu mmoja hivi. Sasa hivi ashakuwa mtu mzima, yuko Zanzibar, anaitwa Kasim Mwajeki. Anakwenda mbio huku anapiga mashuti huyo namba 7. Hatari.
Yaani anakimbia huko anapiga.
Anapiga. Na ana uwezo wa kupunguza hata watu watatu. Anakwenda huku anapiga huku anapunguza. Namba 7 hiyo.
Bana kweli kwenye basi waga mchoki huyo akiwepo.
Namba 8 yuko mtu mmoja tu Kasa Musa Di Freezer, yuko Ulaya. Huyo mtu hatari.
Musa anasaidia sana Coast huyo.
Alimwambia mechi na Yanga hapo Mkwakwani mwaka 86 mpaka 87 mpaka 88, alimwambia China, we leo uchezi mpira hapa, na kama utacheza leo mimi basi labda mimi nirudi tena kwenye tumbo la mama na makohozi na kila kitu.
Alitemewa.
Kwa utemi Kasa Musa. Yaani yeye ni uko pale kiti cha 8 pale, namba 8 hiyo.
Leta upendo.
Midfield hiyo Kasa Musa deep freezer.
Deep freezer, yani deep freezer maana yake ni kwamba
Mama mpira wa chini pia lazima aweke kifua hivi. Mimi nakwambia imepigwa pasi ya chini hivi. Kimo cha mbuzi au beberu anaweka kifuani.
Lianga mpira wa chini kwa kifuani.
Anaweka
Ndio maana deep freezer.
mid freezer hii. Baba, sikufichi. Sikufichi wewe Kasa Musa hatari.
Twende.
Namba 9. Kocha huyu sasa hivi Juma Mgunda.
Ndio alipiga shuti mpira ukapasuka.
Aliyepiga ni beki Yasini Abunapili, mechi ya Sports na Coast ilikuwa hiyo.
Mpira unaenda golini.
Mpira ulifika golini kufikia karibu na Salimu Waziri ukapasuka. Mipira ilikuwa mibovu ile. Sema watu
Mipira mibovu. Mipira mibovu wapi mafundi? Fundi bwana wewe. Huku Sitanga.
wana sikufichi. Namba 9 pale Juma Mgunda. Striker force huyo.
Ndio.
Striker analijua goli. Simba walikuja wakilia hapo Mkwakwani hapo. Wale Simba wakati wamekuja wanataka ubingwa, Coast hawashuki wala wapandi, wako kati kati. Wakafuatwa wale, jamani tufanyeni maarifa. Si ndio bwana? Tufanyeni maarifa, mtuachie tu hela usajili. Kipindi kile unajua tena hela usajili fati sio TFF.
Ndio.
Kipindi kile ni fati. Kina Mohamed Misanga, kina Mohamed Musa.
Bana, kikosi umekisikia iko cha Amokachi, wenyewe wanasema kwamba asipopo kwenye basi huyu safari inakopo ngumu kweli kweli.
Ni ngumu.
Story kidogo za miguno kidogo hapa, lazima ugune, utakiwi ubishe. Yule kiduku wenyewe mwita kiduku wa South Korea. Yule ana beef na Marekani yani muda mrefu tu. Ushanifahamu yani kitambo wanazingua na Marekani nini full kuwatishia, kuwapigia nuclear weapons nini hivyo. Lakini maajabu yaliyotokea, kuna mchezaji mmoja wa basketball Dennis Rodman, mshikaji wake sana yule kiduku, na ametoka Marekani ameenda kwa mshikaji wake nini, na Dennis Rodman akasema yule ni mwanae na ni mshikaji wake na hawezi, yaani mambo ya huyo kama huyo jamaa ni dikteta sijui nini na nini, yeye ila yeye mwanae, kwa hiyo hawezi kuacha urafiki na mshikaji. Yaani mchezaji wa kikapu wa zamani Dennis Rodman. Vile vile mguno wa pili, Dennis Rodman ni mchezaji ambaye ana vituko sana, hamna duniani. Yaani mnasema Balotelli ni mchezaji ana vituko, lakini Balotelli kwa Dennis Rodman vituko vyake alivyovifanya, Balotelli anaweza kusema hata theluthi hajaingia. Siku ya harusi Dennis Rodman shera la harusi alivaa yeye. Mwanamichezo ambaye tajiri kuliko mwanamichezo yoyote mpaka sasa. Pamoja ndoa yake iliingia matatizo na wenzetu kwa na mtindo wa kugawana mzigo nusu kwa nusu, lakini mpaka leo bwana anasumbua ni Michael Jordan. Mpaka leo ameshika namba 1. Mchezaji mpira ni wa 9. Kwa sababu namba 1 Jordan, anakuja Schumacher, pamoja Schumacher kapata ajali, yuko koma huu mwaka wa pili, lakini bado ni namba 2 duniani. Mchezaji mpira ni mtu wa 9. Hizo ni stori tatu za miguno.
Mimi nasema wana Coast ndugu wenzangu, wanachama, wapenzi, washabiki wa mkoa wa Tanga kwa ujumla, kiujumla, tushirikianeni tuweze kuitengeneza timu yetu.
Sawa. Mishahara unapata kwa wakati.
Mshahara kwa wakati, alhamdulillah, nashukuru kwa Mwenyezi Mungu kwa hilo tu, mshahara kwa wakati.
Sema wallahi unapata kwa wakati.
Wallahi na uhakika unapata kwa wakati.